Huenda channel yako ya YouTube haikui kwa sababu ya setting kadhaa, upate subscribers, upate viewers, upate engagement. Kuna setting muhimu ambazo inabidi useti. Yani pindi tu unapofungua channel yako inabidi kuna baadhi ya setting inabidi useti kwa sababu ile kuelewa, ili YouTube iweze kuelewa kwamba hii channel inahusiana na kitu fulani na fulani na fulani na kusaidia kupromote channel yako. So katika hii video nataka nikutajie setting muhimu, sio nakutajia, naenda kuonyesha kabisa setting muhimu za kuseti kwenye channel yako ili kuweza kusaidia channel yako kupata subscribers na kupata engagement kuonekana. Sawa. Kwa hiyo kama mara kwanza umefungua video yetu hii, ni Gabizo Tech, channel mahususi kabisa ambayo hapa nchini Tanzania inahusiana, inafundisha mafunzo ya YouTube. Hakuna channel nyingine kama hii. Kama ipo sio mbaya kuongezea na hii. So hakikisha una subscribe, una like na unatoa comment kama sehemu yote hujaelewa. Twenzetu. Alright, so sehemu ya kwanza utaingia katika browser unayotumia, browser yote unayotumia ile. Mfano mimi natumia Google, so utaingia katika Google, utasearch YouTube, utasearch YouTube Studio Dashboard. Watu wanasearch YouTube Studio. Ukisearch YouTube Studio itakuletea application. So hakikisha una search YouTube Studio Dashboard. So ukisearch YouTube Studio Dashboard itakupeleka kwenye dashboard yako direct. So utabonyeza YouTube, uta click hivyo. Okay, then utakuja sehemu ya YouTube Studio, utafungua hii link ya kwanza kabisa. Mfano hii itakwenda kwenye channel yako. Ukishafika kwenye channel yako, so utakuja direct sehemu imeandikwa setting, utaklik sehemu ya setting. Ukishafika sehemu ya setting, hapa ndo sehemu ya kuseti hiyo channel. Sasa wewe moja kwa moja njoo sehemu imeandikwa upload default. So utaklik sehemu ya upload default. So hizi ni setting kipindi una upload video yako. Hii sehemu ya title ni title ya video, kwa hiyo haihusiani na hapo, usiandike kwa sababu ukiandika kila video yako automatic itakuwa na title hiyo, so usiandike hiyo. But njoo sehemu hii hapa upaandikwa visibility. Kwa kwenye channel, kwenye sehemu ya visibility ni sehemu ya kuruhusu channel yako, video yako ionekane vipi. Pindi unapo upload pale kuna sehemu ya public, yani ukiweka public inakuwa ukiupload tu inaenda direct, ikimaliza kuuploadika tu inaonekana. Ukiweka private, ukimaliza inakaa private mpaka wewe uruhusu. Kwa ukiweka unlisted, ukimaliza mpaka mtu mwenye linki tu ndo anaweza aka open hiyo video. Lakini kwenye hiyo option hakikisha unaweka private. Kwa nini nasema uweke private? Hii itakusaidia kitu kimoja. Mfano sometime utakuwa umeposti video, hiyo video ikawa ina matatizo, labda tatizo la copyright, labda tatizo la community guidelines, tatizo lolote ile, changamoto yote ambayo video yako itakuwa nayo. Ukiweka private, YouTube watakutumia hiyo changamoto kupitia email. Ukishapata kupitia email, unaweza ukaisolve isikuletee madhara kwenye channel yako. Lakini ukiacha hiyo sehemu sio private, ukiweka public, direct kama video ina copyright itapigwa channel yako moja kwa moja. Lakini ukiweka kwenye private mode watakutumia kwenye email. So ukitumia kwenye email then utakuja utasolve changamoto hiyo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili utakliki sehemu imeandikwa advanced setting. Ukija kwenye advanced setting, utashuka, utakuja kitu kimeandikwa automatic dubbing. Hii automatic dubbing ni mfumo mpya YouTube wameutoa sasa hivi. Ukifungua mara ya kwanza kama hujaseti utakutana neno imeandikwa enable hapa. So utaklik enable, ukisha click enable itakuja kama hivi. Alafu hii manual nayo inakuwaga imetiliwa tick, lakini izime, acha hii allow automatic dubbing. Automatic dubbing maana yake nini? YouTube wameleta mfumo huu, mfumo ambao mtu anaweza akaangalia video yako kutoka taifa lingine hata kama hajui Kiswahili. Mfano hii video mimi si ninaongea hapa Kiswahili, kuna mtu anaweza ikawa yupo India akasearch namna gani ya ku setting muhimu za kufanya kwenye channel yangu, ikampelekea title kwa lugha ya Kihindi na akaiangalia hii video. Mimi nazungumza Kiswahili lakini yeye akaitafsiri, au yani YouTube akamtafsiria automatically, akawa anaisikiliza kwa lugha ya Kihindi. So YouTube, hiyo ni mfumo mpya YouTube ambao wameuleta, kwa hiyo inabidi uruhusu wewe.
Na hii option itakusaidia sana kupata viewers wengi sana kwa sababu so lazima tena uongee Kiingereza. Unaweza kuongea Kiingereza na mtu wa Kiingereza akaangalia, so ukapata viewers kutoka Amerika kwa urahisi sana. Okay, hiyo automatic dubbing sehemu ya pili, lakini sehemu ya tatu kwenye hii show how many people like your videos. Kwa I like this video. Hii ni option ya kucount pale watu wangapi wamelike video. Hii option mimi nakushauri uzime. Sijui kwa nini, lakini kwa nini nasema tuzime? Sijui kwa nini watu wakiona video yako imelaikiwa na watu wachache, hata kama naye ameipenda alike, sijui kwa sababu gani, lakini kama ukizima watu wanalike sana. So hakikisha unazima ili watu wengine walike video yako sana. Mimi na imani kwamba ukizima hiyo button ya like, watu wanalike sana kuliko ukiacha on. Sijui wanaona kwamba hata wewe hapo unaiangalia, nimezima una like, ningewasha ungeona like watu watatu watu wanne, usinge like. Sijui kwa nini, ndo tulivyo binadamu. Okay, so baada ya hapo utakuja sehemu nyingine pameandikwa channel. Kwenye hii sehemu ya channel, hii location automatically itakuwa Tanzania. Kama hujaset location yako, search and eka location yako hapo. Then kuna sehemu ya keyword. Hii keyword ni unaandika maneno yanayohusiana na video yako, kama channel yako inahusiana na nini. Mfano mimi channel yangu inahusiana na masuala ya YouTube, kwa hapa keyword zangu zote ni masuala ya YouTube, YouTube, YouTube. So mtu ataisearch mambo ya kupata viewers, mambo ya malipo ya YouTube, atakutana na video zangu mimi. Akisearch tu atakutana na video zangu. So unaweza kwenda ukajaribu ukaona. And then ukaja sehemu hii pameandikwa advanced. So ukija hapa utakuja sehemu pameandikwa advanced setting. Okay, kwenye advanced setting kuna option ya kwanza ya audience. Sasa hapa hii option ni inawachanganyaga watu wengi sana. Sikiliza, kwenye hii option wewe utakuta I want to review this setting. Usiweke I want to review, moja kwa moja weka no. Kwa nini nakwambia no? Weka no huja made video yako kwa watoto. Hata kama umemade kwa watoto weka no. Ukiweka hii yes I made this video for kids, YouTube wanahesabia watoto ni watoto wenye umri chini ya miaka 13. Na ukiangalia watu wenye chini ya miaka 13 ni watoto wadogo sana ambao hawamiliki simu, ndo kwanza wapo darasa la saba, sijui darasa la pili, hawaelewi chochote. Kwa hiyo hakikisha hii unaizima na itakusaidia sana kupata mapato kwenye YouTube. Kwa hakikisha unaweka no ili isikusumbue tu. Alafu utakuja kuna option nyingine, shuka hapa, shuka. Kuna hii option inaitwa clips, kwenye hii clips. Sasa hapa wanakwambia allow viewers to clip my content. Kama inavyosomeka, mruhusu mtazamaji kutumia kunani kukata content, kukata viclip vyako. Mtu anaweza akaangalia video yako akaclip kipande, akisha clip kipande akakiposti, akiposti kwa sababu umemruhusu haitompa changamoto yoyote, labda sijui copyright nini, wewe ndio umemruhusu, bali yeye anaweza akatake own risk own, alafu akaja akakwambia kwamba wewe umemwibia clip yake. Kwa hakikisha unazima, na pia inaweza kukusababishia reused content. Wewe umehangaika kutengeneza, lakini mtu anakuja ana clip tu, ana clip, akisha clip tu anakupa, anakusababishia matatizo. Lakini kuna hii kitu inaandikwa third party training. Hii third party training, saizi watu wamekuwa wanaiamini sana, wanaamini sana hizi AI. Kwa watu wamekuwa wanaingia sana kusearch video kwenye AI. So mean so video wakitaka maelezo yote, labda kupata viewers, kupata mpenzi, kupata nini, kupika nini, watu wanakuwa wanaenda kwenye AI. Kwa hiyo ukiruhusu hii third party training, wao kama mtu akisearch maelezo yote kwenye AI na hayo maelezo kana yanaendana na video yako, so ile AI itampa link ya video yako. Kwa hiyo au unaruhusu AI kutumia video zako kuipromote. So hakikisha una set hiyo, una turn on. So hii setting ya mwisho. Kama unahisi hii video imekusaidia, hakikisha una subscribe, una like, unatoa comment yako yoyote ile, kwa sababu huenda usije ukaiona channel yetu siku nyingine.